Ni jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Busia ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Odanya, ambapo viongozi wapya wa chama cha ODM katika kaunti hiyo wamepuuzilia mbali malalamishi ya hivi majuzi kufuatia uchaguzi wa chama hicho, huku wakisema tayari wameanzisha mikakati ya kuboresha chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma, katibu Fidelis Opetu na mwakilishi wa watu wenye mahitaji maalum Asli Abdullahi, wamesema kuwa wamenuia kuimarisha chama hicho ikiwemo kufungua afisi mpya maeneo ya mashinani, kuunganisha wanachama wote mbali na kuleta usawa. Wakizungumza mjini Busia, wamewarai wapinzani wao ambao walitemwa wakati wa uchaguzi wa wajumbe uliopita kuweka tofauti zao mbali na kujenga chama cha ODM.
In all 7 sub-counties, Chairman ametuhakikishia kwamba hizo committee zote, hizo sub-county zote zitakuwa zinafanya kazi kuanzia next week. Tunaenda ku brand all committees. Hizo maofisi zote zitakuwa branded na tutakuwa na meetings. Najua kuna mambo ambayo vimeenda kotini na hiyo haiwezi zuia sisi kuendelea na kazi. Sisi tunachapa kazi. Tuko tayari kufanya kazi, hata wale walishindwa na waomba wakuje waungane na sisi tufanye kazi, tuendeleze hii chama ya ODM.
Na ningependa kuambia wale wengine mambo ya koti na nini haitasaidia. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Lazima ukubali kuna kushindwa na kuna kushinda. Kama ulishindwa, kuja tufanye kazi ili tupeleke chama mbele. Lakini kukimbia huku na huku kwa mambo za uongo haitasaidia. Mimi kitu ningesema ya kwamba saa hii Busia chama iko imara. Mnasikia vile wanasema kila sub county itakuwa na office, itakuwa branded na kazi iko sawa. Mambo ya uchochezi ndogo ndogo, kubali umeshindwa. Neno yangu ni kwamba kubali umeshindwa. Sisi hapa watu wa ODM tumefurahi na maneno leo watu waliongea hapa ni ya kufanya hii chama isimame imara na iende mbele.
Hii siasa inakuwa namna hiyo. Wale wengine tumewapea nafasi zaidi ya miaka 10 ukiongoza chama. Sasa ni nini ingine utafanya zaidi ya miaka 10 hii tumekupea? So but what we want at the end of the day sio mara ya kwanza. So unajua tena tutaleta tu watu pamoja. Hata wale bado wako na nini hapa na pale, ni jukumu letu sasa kuwaleta pamoja. But important thing is to grow the party.
Yeah.
Tunataka sasa hata tukienda kwa coalition yoyote upate ODM iko imara.
Yes.
Unajua ile ingine tulikuwa tunaona ODM unachukua chama alafu unafungia kwa bedroom.
Yes.
Sasa unajua hiyo ndio unaweza kupatwa kama umelala. Lakini sasa hatuwezi kupatwa kama imelala. So umesikia wamekuambia branches zitafunguliwa so that whichever formation ODM itaenda, sisi kama wana ODM we want to be the party of choice here. And pia tunataka kuhakikishia wote ambao walikuwa wanaogopanga saa ingine mchujo ya ODM. This time tunafanya ODM kuwa democratic so that we attract more members.
Yes.
Si ati mtu unakatalia chama ati watu wengine wasiingie. So I want to tell members ODM will be free, hata kwa nomination itakuwa free.
Yes.
So don't be scared. Nataka tu kusema shukran. Hiyo vile unasema hiyo mambo ya broad based, our party leader has explained to us nini ilikuwa inaendelea kwa nchi na ndiyo ilifanya akachukua hiyo msimamo, but ODM is still a distinct party and ODM is ready to work with other parties. So lakini we are still a distinct party.
Na tukisalia katika kaunti ya Busia ni kwamba kuboreshwa kwa huduma mashine za kisasa katika hospitali ya Level 4 huko Amukura, eneo bunge la Teso katika kaunti ya Busia, kumesaidia kubaini kwa haraka magonjwa sugu yanayowatatiza wakazi eneo hilo. Hospitali hiyo ni mojawapo ya hospitali kaunti hiyo yenye mashine ya kupima chembechembe za selimundu maarufu sickle cell, na sasa ugonjwa huo umeweza kubainishwa vyema baada ya kuleta mashine hiyo. Kufuatia ripoti za wingi wa visa vilivyoripotiwa, sasa Bi Jacqueline Etori ambaye ni muuguzi mkuu hospitalini humo amesisitiza kuhusu umuhimu wa hamasa ya kupata vipimo dhidi ya ugonjwa huo haswa kwa wamama wajawazito na wanandoa kabla ya kupata watoto.
Tumeteseka kwa muda mrefu, tumetembea Busia, transport ilikuwa kali, unaenda na mtoto pengine upate dawa hakuna, Urudi bure. Leo hii tumeshukuru kwa sababu wametuletea dawa karibu. Tunashukuru kwa sababu ya wadaktari.
Huyu mtoto nimeteseka naye kwa muda tangu azaliwe. Kwanza kujua kabisa ati ako na ugonjwa wa sigala, wakati tulianza tulikuwa fikiri ni malaria tu.
Pia ni mmoja wao ambao niko na sickle cell anemia. Ningependa kuomba serikali kama inaweza tupea hizo madawa iwe.
And when it comes to the numbers, we have the numbers for those, we call them the warriors, those with sickle cell disease. A baseline was done in this facility that was from Moi University by Professor Tenge. And they really had the numbers after that. And there was a need for us to have the clinic now to be set in this facility. These clients are there and they are really suffering. And if you compare the distance for them to go and get services from Busia County Teaching and Referral Hospital, it was hectic for them.
Kila wakati, katika kila wiki tunapata at least wagonjwa wawili ama watatu ambao ni wapya kuanzishwa kwa madawa. Na utapata pia ukiangalia kwa katika hiyo population tutapata kuwa kuna hiyo chembe chembe ya ugonjwa wa selimundu katika watu ambao hawajaonyesha ugonjwa huo.
Our community yetu sana wengi walikuwa na hiyo himizo ati yo sijui ni uchawi, ni urogi, ni nini, lakini wanapokuja hospitali tunapowatuma lab kwa hicho kipimo, alafu hiyo kipimo inatusaidia to give them explanation kuwa hii si uchawi, hii si urogi, hii ni ugonjwa ya sickle cell inayoathiri damu na mgonjwa anaweza nufaika na matibabu.
This machine is very important and it gives the results within 8 minutes. If you test 100 patients, you may find at least 6 of them have sickle cell disease and around 28 to 30 have sickle cell trait.
Na tukisonga mbele ni kwamba serikali sasa imemlipa mwanakandarasi anayejenga kituo cha forodha cha Suam katika kaunti ya Trans Nzoia ili kupunguza msongamano wa magari unaoshuhudiwa kila mara kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Mwanahabari wetu Susan Otungu ana kina cha taarifa hiyo.
Kwa muda msongamano mkubwa umekuwa ukishuhudiwa katika mipaka ya Busia na Malaba kutokana na wingi wa malori yanayosafirisha bidhaa kutoka bandari ya Mombasa kuelekea nchi jirani ya Uganda. Kwa sasa kuna mwanga wa matumaini baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 175,000 ili kufanikisha mradi huu unaounganisha Kitale na Uganda kwenye mpaka wa Suam.
There will be decongestion of the Malaba border because some people will use this route. There will also be opening up of the trade routes and transportation of goods.
Inasaidia wasafirishaji kuvuka ng'ambo, wakienda safari yao inakuwa safi.
Mradi huu unapania kurahisisha shughuli za uchukuzi na kuongeza kasi ya biashara ya mazao kutokana na eneo hilo linalojulikana kwa mazao mengi ya vyakula. Aidha, wakulima na wafanyabiashara wanatarajia mafanikio makubwa kupitia upatikanaji wa soko ya haraka na rahisi.
Barabara tumeona ikianza kuwa hivi imetutoa mbali sana, kwa sababu tulikuwa tunateseka kutoka hapa, tuna pikipiki haufiki boda haraka.
Kwa tunapata changamoto sana kwa sababu unaweza kuwa na perishable goods zinaharibika kwa sababu ya ukosefu wa usafirishaji wa haraka.
Vile vile, mradi huu ulisita kwa muda. Hii ni baada ya mwanakandarasi kuondoka bila malipo yake kwa muda mrefu. Hata hivyo, sasa wamerejea kazini na wanatarajia mradi huu kukamilika mwisho wa mwezi huu. Nikiripotia runinga ya Pendo, jina langu ni Otungu Susan.
Na mtazamaji, shirika la Seed Savers Network kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Turkana limeanzisha ujenzi wa maghala ya kuhifadhi mbegu za kiasili ambazo zitatumika na wakulima wanaoishi kando kando ya mto Turkwel wakati wa upanzi. Mbinu hii ilibuniwa baada ya kubainiwa kuwa wakulima wengi hushindwa kupanda mashamba yao kufuatia ukosefu wa pesa za kununua mbegu au mbegu ya msaada iletwe kuchelewa. Wakulima hao waliojawa na furaha wamesema kuwa mbegu za kiasili zinazohifadhiwa ghalani humo ni bora sana wakati wa upanzi kwa kutoa mazao mengi, huku wakiahidiwa soko kwa mazao yao.
We are very happy today with the celebration that we are having because we are opening The fifth seed bank in Turkana. And this is a work that we started 2 years ago. And the motive is to see whether we could change the narrative.
Kwa mahali ya kuweka mbegu. Zamani hatukuwa tunajua kuweka mbegu. Tulikuwa tunapanda, tukivuna, tunakula, tunamaliza yote. Alafu ikifika wakati wa kupanda, tunaanza kutafuta mahali kuna mbegu, tunaenda kununua. Lakini saa hii tulipata watu wa Seed Savers wakatufunza maana ya kuweka mbegu.
Sasa tunatoanga kila shamba analeta mbegu yake kwa store. Hii store tunachukua sasa hapo kama biashara ile, kama pengine hata kaunti yenyewe anaweza kukuja anunulie nini, anunulie wakulima wengine ile wajui.
Previously, the issue has been market, but today we have heard that also SUPCON and WFP have a project whereby they have encouraged farmers to be able to produce. Their problem is to produce. Let the marketing issue be the responsibility of partners like SUPCON and WFP.
The Turkana community have been experiencing hunger, food relief every now and then, the need to be fed. We want to change that and make sure that the Turkana people are able to feed themselves, but using adapted traditional seeds, diverse seeds, diverse crops, so that they can be able to survive in this harsh environment.
Na kwingineko ni kwamba siku chache tu baada ya muungano wa upinzani kukashifu mikutano ya kukutana na rais, sasa zaidi ya wawakilishi wadi 100 kutoka Gusii na Nyamira wameapa kufanya mikutano na rais kwa kile wanachodai kufuatia maeneo ya maendeleo yao, maendeleo kutoka maeneo yao kunradhi. Wakizungumza na wanahabari huko Kisii, wawakilishi wadi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kisii Henry Marocha wamesema viongozi wakilishi ni sharti wawe karibu na serikali ili kufanikisha miradi mbalimbali nchini. Hatua hii ya mkutano ilizua mjadala mkubwa hususan kwa mwelekeo wa kisiasa wa eneo hilo kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
We have received an invitation from the head of state, who is the president of Kenya, William Samoei Ruto, and we have resolved as a house today that we will be going there later this week. And our agenda is first, as members of the County Assembly, to thank him for allowing county assemblies in Kenya to have autonomy of their resources.
Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti tofauti, na kuna miradi ambaye imekwama, na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mkiangalia katika sehemu zote nchi yetu ya Kenya, waangalia hapa katika eneo la Nyanza, watu wamepata maendeleo.
Na mtazamaji, madaktari huko Tharaka Nithi wameonya wakazi dhidi ya kuelekeza wagonjwa kwa hospitali za kibinafsi wakitoa singizio kuwa hospitali za umma hutoa huduma duni. Gavana Muthomi Njuki ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana amesema baadhi ya madaktari wana desturi ya kususia kazi zao na kuelekeza wagonjwa katika hospitali za kibinafsi. Aliyazungumza haya baada ya ziara ya ghafla katika hospitali ya Chuka.
That they spend only an eighth of their time here in the hospitals, and the rest of the time, which is 7 over 8, is spent in their private practice. Yet you're paid non-practicing allowance. We even pay strenuous allowance. And when a doctor is on call, they are also paid emergency allowance for coming to attend to our patients. So our hospitals have almost become ghosts because of this referral system. And I want to tell the people who are listening to me of Tharaka Nithi, we are putting measures in place, and I want a system put in place so that our people know where to complain. If a doctor refers you to their clinic and you go and find out the same doctor was seeing you here, sent you there, within confidentiality, you need to report that doctor.
Na tukisonga mbele ni kwamba kamati ya Seneti kuhusu habari, mawasiliano na teknolojia imeipa serikali ya kaunti ya Machakos hongera chini ya uongozi wa gavana Wavinya Ndeti kwa mfumo imara wa kiteknolojia. Wakati wa ziara ya Machakos ya kukagua maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika nyanja ikiwemo ukusanyaji wa mapato na mifumo ya usimamizi wa hospitali. Kamati hiyo inayoongozwa na Seneta Allan Chesang imeeleza kuridhishwa na utendakazi wa kaunti hiyo.
I must say, as the chair of the committee, on behalf of my committee, that we are actually impressed with the Machakos County, and we have done our inquiry, we have gone through the systems, the management system, and we have seen the system really working in county governments.
We are happy the governor has noted the upcoming infrastructure of the hospital, which is very critical. We have seen the system on how he manages our drugs, the service, and I think one of the success stories of any functional devolved unit is a functional health system. And we are happy that apart from infrastructure, we have noted with appreciation that dispensation of drugs and medical services is on top notch.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy amesema kuwa japo hawana nafasi ya kufuzu katika kombe la dunia wa mwaka 2026, wataarifu kufanya kila wawezalo ili kuweka timu pamoja ikiwemo mechi za kirafiki. Amesema hayo baada ya kuinyeshea Ushelisheli mabao 5-0 hapo jana katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi.
Just even if it's just a week-long camp, it's always great to catch up and see the boys and then keeping their memory fresh on what it is that we do in the national team, the way we work and how we do it. So that's probably the only way we can do it, and hopefully we can convince the federation to speak with FIFA, maybe give us a little boost there to have a mini tournament where we would like to invite Tanzania, because there's a lot of talk.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Jioni njema.